Mimi naitwa Simon Shayo, ni makamu rais wa kampuni ya Anglo Gold Ashanti hapa Tanzania, kampuni inayomiliki na kuendesha mgodi wa dhahabu wa Geita, Geita Gold Mine au GGM. Leo hapa tunashiriki kwenye shughuli ya kutoa tuzo kwa mwajiri bora, inafanyika kila mwaka ikiandaliwa na Chama cha Waajiri Tanzania, yani ATE. Tumekuwa tukishiriki kila mwaka. Mwaka huu tunashiriki tukiwa ndio washindi wa mwaka jana, ambao tunajaribu kutetea ushindi wetu, lakini pia kushiriki maana yake ni kuonyesha umuhimu wa kuwa na waajiri na kuwa na kazi zenye staha. Kwa hiyo shughuli ya leo inawaleta waajiri pamoja, na unafahamu huwezi kuwa na waajiri bila kuwa na waajiriwa. Kwa hiyo ni fursa ya waajiriwa na waajiri, kwanza waajiri kuonyesha namna gani ambavyo wanafanya kazi na kuweka mazingira yanayofaa kwenye wale wanaoajiriwa. Lakini pia kama mlivyosikia, serikali imetoa wito kwa waajiriwa kuonyesha mchango wao wa dhati kwenye kazi wanazofanya. Kwa hiyo uwepo wetu hapa leo kama wadhamini na kama washiriki na kama washindi wa mwaka jana ni kuendelea kuungana mkono na waandaaji, lakini pia kushiriki kuonyesha namna ambavyo kazi inapaswa kufanywa kwa usalama, watu wapate kipato kilicho salama, lakini pia kupitia kipato cha watu hao tunachangia pato la taifa. Tuko kwenye kipindi kizuri sana ambapo kama mnavyoona serikali imeweka nguvu kubwa sana kwenye mambo mapana kama ujenzi wa miundombinu na kadhalika, ya afya, ya usafirishaji. Na hivyo hii ni fursa ya pekee kwa waajiri Tanzania kutumia hizi fursa zinazowekwa na serikali kama ujenzi wa reli ya kisasa, ujenzi wa madaraja na mazingira bora ya kufanya biashara na kutoa ajira nyingi zaidi kwa watu, hasa kwa Watanzania na hasa kwa wale makundi yaliyoachwa pembezoni, hasa wakina mama, vijana na watu wenye ulemavu, ili kusudi kipato kinachotoka kwenye waajiri kiweze kuwafikia watu wote.